Siku ya leo tutajifunza somo fupi kabisa linasema ya kwamba kuhesabu gharama.
Luka 14 ule mstari wa 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Anazungumziwa tu kwa habari ya mtu ambaye anajenga mnara. Yule tu anayejenga mnara ni lazima akae chini aweze kufanya tathmini, aweze kufanya hesabu. Hiyo ndiyo maana ya kuhesabu gharama. Hauwezi kufanya jambo lolote bila kujua gharama ya lile jambo ambalo unaweza kulifanya. Hata kama unataka kufanya biashara, ni lazima kufanya tathmini ya lile eneo unaloelekea kwenda kufanya biashara, na baada ya hapo kuangalia, je, katika biashara hii ninayotaka kuifanya mtaji wangu unatosha? Lazima katika hayo yote ufanye tathmini ili kujua gharama ya lile jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa hivyo kwa kila jambo unalotaka kulifanya ni lazima ukae chini uanze kufanya tathmini, ndipo uelekee kwenye kulifanya. Na kama utafanya hivyo, jambo hilo litakuwa bora sana na litakuwa la baraka kwenye maisha yako. Kwenye maisha haya tuliyo nayo, tunaweza tukakosea mara nyingi nyingi kwa sababu hatuangalii gharama yake, hatuhesabu gharama. Unataka kuoa, sawa. Sasa baada ya kuoa, huyo mwanamke utakayemuoa utamlisha nini? Zamani watu walikuwa wanaangalia hayo yote. Huko ni kuhesabu gharama. Hata kuokoka bila kuhesabu gharama hautaweza kuendelea mbele. Yesu akasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, alafu afanyaje? Anifuate. Si ni hesabu hiyo? Bila kufanya hesabu hawezi kumfuata Yesu. Mungu aliona kama Yesu hatotolewa, maana yake ulimwengu wote tungeangamia. Nampenda kweli mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu alikuwa ni mdogo mdogo kabisa, lakini alipoambiwa na yule mwanamke mke wa mfalme, akaambiwa ninakupenda, ninataka tulale na wewe. Yusufu akapiga hesabu akasema, mbona nitalipa gharama kubwa hii, alafu baada ya hapo nini kitatokea? Mbona itakuwa ni aibu? Ni vizuri kuhesabu gharama kwa kila jambo unaloliendea kulifanya, hata kama ni zuri namna gani, hata kama ni baya namna gani, lakini ni vizuri kuhesabu gharama, kwa sababu hata Yesu ilikuwa ni jambo gumu kuyatubu kutoa uhai wake kwa ajili yangu na wewe, lakini alikaa chini akaona pote ya pote, hata kama hili hapa linagharimu uhai wangu, lakini nitakwenda ili niokoe ulimwengu ambao umejaa dhambi, ambao haufai, ambao haustahili. Wewe na mimi tulikuwa hatustahili, lakini tukastahilishwa. Pointi yangu nyingine inasema hivi, unaposhindwa kuhesabu gharama utalipa gharama. Yona alitumwa na Mungu, akaambiwa kwamba aende Ninawi, kuna watu wamefanya dhambi huko, kuna watu wamefanya mabaya huko. Yona akagoma kwa siri. Yona akabadilisha safari, akapanda safari, akaenda safari nyingine na wasafiri wengine. Safari ikawa mbaya, ikawa ina dhoruba, ikawa ina mawimbi makali, ikawa ina mambo mbalimbali ambayo yalitokea huko kwenye safari. Hawa mabaharia wakauliza, ilikuwa ni sehemu ya kwenda kwenye maji. Mabaharia wakaulizana, kwani kuna nini kwenye chombo hichi? Yona akakutwa mahali kajibanza, yupo kama hayupo, amelala, mawimbi makali, dhoruba zipo, yeye amelala. Sasa wanaulizana, wewe unalalaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku wakamtoa, wakamtoza kwenye maji, na Mungu aliandaa samaki tayari ili kumtoa Yona aende, hata kama hataki aende huko huko anakoambiwa aende. Angehesabu gharama ya utumishi aliyo nao, asingekataa kwenda kwenye utumishi, na asingesababisha dhoruba, na asingesababisha misukosuko. Upo ulivyo kwa sababu inawezekana kuna mahali Mungu alikupa maelekezo ya kufanya na haukuyafanya. Kwa hivi ni vizuri kufanya tathmini, kufanya tathmini ndiyo kuhesabu gharama, ili usije ukalipa gharama. Maana unaposhindwa kufanya yale Mungu anayokuagiza kuyafanya, baadaye kuna adhabu na kuna kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe.